Naam, habari gani mtazamaji wa Supa TV popote ulipo pale Tanzania, Supa TV tumekusogezea Yanga yako. Leo kama kawaida, ni jambo zuri sana unapokutana na mwalimu, kuna vitu vingi ambavyo anaenda kukupa. Leo mwalimu ameniambia na kitu cha tofauti ambacho anaenda kutupa. Msimu wa mashindano mengi hususan ligi kuu Tanzania bara umeisha, ile michuano ya kimataifa Young Africans hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika pia imetamatika. Unaendaje kwa msimu mwingine? Thank you zimekuwa ni nyingi sana, mwalimu anasema ni kama sikukuu, lakini yeye ana jambo lake leo. Mwalimu, unaniambia una jambo lako ndugu yangu. Kwanza ili jambo limekaa vipi? Unajua nilipopata ili jambo kwanza nilishtuka. Ah, mwalimu ana jambo gani tena au nimefeli mtihani?
Kwanza kijana wangu umefeli.
Nimefeli wapi?
Kwanza umefeli jambo moja. Nabi anaondoka, nikwambia kuna 7 quotes za Nabi. Unakumbuka?
Ndio.
Nilikupa ya kwanza inaitwa The Magic Square. The Magic pembe za nne za maajabu za Nabi.
Square.
Limeondoka. Ya pili sijakupa, ya tatu sijakupa, ya nne inaondoka. Na Nabi ameondoka.
Ameondoka.
Sasa hilo somo wewe umefeli, umepata maksi 1 chini ya 7. Sasa tuachane na Nabi, lakini tuendelee na kitu kingine. Acha na Nabi tu. Tuzungumze kwanza kuhusu na Nabi, uondokaji wake. Of course, kwa mafanikio ya Nabi ambayo amefanya, mambo makubwa ambayo amefanya Young African, Nabi alikuwa na kila sababu ya kutafuta changamoto sehemu nyingine mpya, si ndio? Kwa hiyo manake Nabi kuondoka manake inatengeneza ugo wa kupata makocha wengine ambao kuja kufanya kazi za kizalendo na kufanya kazi kubwa Young African na kupeleka vizuri zaidi. Lakini kwa kipekee mimi Nabi anaondoka, moyo wangu bado una furaha kwa sababu Nabi ametengeneza kikosi kigumu sana. Chemistry ambayo iko Yanga. Kaka nakwambia, hata wewe ukiwa kocha ukienda kufundisha pale, Yanga anakuwa bingwa ligi kuu, Yanga anakuwa bingwa klabu bingwa. Hiyo chemistry ni kubwa mno. Hiyo maana yake ni kazi kubwa ambayo ameshatengeneza na Nabi. Lakini hayo tuachane mambo ya Nabi, tuachane na mambo ya Yanga. Kaka, kitu kimoja. Wewe unajua tabia za wachambuzi?
Tabia za wachambuzi
Yaani wachambuzi kwa mfano,
Nipe hizo tabia kaka.
kwa mfano. Leo ukimwona Jenerali Saidi, au leo ukimsikia Shafi Dauda, au ukimsikia Farani, au ukimsikia Edo Kumwembe, au ukimsikia George Ambangile, au ukimsikia Hansi, zile tabia za wachambuzi unazijua? Za kina Edgar, au kama ndio of course za kina Hansi, au ukiangalia Dr.
Mbona hapo kwanza umesema he?
Liki, unajua tabia zao? Yaani kwa nini mjenga picha? Kwa nini pale kituo cha Wasafi? Kwa nini Edo Kumwembe yuko pale? Au kwa nini Ambangile yuko pale? Au kwa nini Klaus, jenga picha? Kwa nini Klaus kuna mtu yupo kama Shafi Dauda? Alafu kuna mtu kama yupo kama Edgar Kibwana, alafu kuna mtu kama Farahani. Kwa wachambuzi nzuri. Basi. Inabidi sasa siku moja uwe na kipindi, lakini nitakuibia kwa juu juu. Kwa wachambuzi hao ambao unasikiza yeye, kila sehemu kila mtu ana tabia zake. Ambangile, George Ambangile, ukitaka tactical and technical zile za uwanjani, kuchambua mpira, sijui mifumo, sijui nani, ndo kazi yake. Hawezi hata siku moja ukamsikia George Ambangile anakuhadisia, George Ambangile anakuhadisia historia sijui ya Yanga mwaka fulani, hawezi kuhadisia hata siku moja. Hiyo ndo maana yake. Ukitaka kama na hiyo ni kawaida. Na kama anataka hata kusikia siasa za mpira za barani Afrika, zile figisu sijui nini, politics za siasa zile za mpira barani Afrika, unaweza kumsikia Shafi Dauda anakuambia sijui Mapiso sijui amefanya nani sijui nini zile, sio unanielewa sijui au yule Kumwembe atakwambia bwana rais wa CAF amefanya nini zile unaweza kupata kwa Shafi au unaweza ukapata kwa Edo Kumwembe, kwa sababu ndio uchambuzi wao umeegemea katika mule. Umwambie hapa mchezo umecheza formation gani sio nini, hawezi. Au kama Farani unaweza ukadidai kuna vipi? Unajua tu huyu Farani kuchambua mpira hawezi, yani umwambie si technique sio nini, hawezi. Lakini umwambie bana taja historia labda jambo fulani, si unanielewa sijui. Yani ile ndio engo yake, ndio uwezo wake. Au Maudi Kitenge umwambie nichambulie sio mpira sio nini, anaweza kaa na usi nichambulie mpira sio nini, ni never. Atakupa vile vitu, ni mchagizaji, anakujaza jambo fulani, yani ni mchokonozi. Kwa hizi tabia ukiwa unazifahamu, maana yake unakuwa au Ricardo Momo umwambie achambue mpira, Never. Umbea. Umbea wa mpira. Na duniani yani iko hivyo, yani iko hivyo. Yani ukienda hata Uingereza, ukienda sehemu gani, unakuta huyu ni mchambuzi kazi yake tu ni umbea wa mpira.
Mpira.
Bwana unasikia kuna jambo fulani hivi, si ndio? Na anakuja kuaminisha unafurahi.
Unafurahi.
Sasa hizo ni tabia za wachambuzi wa mpira. Kwa mtu akimsikiliza mtu fulani, lazima utajua huyu bwana tabia za. Sasa leo nimekupa tabia za nani? Za hao wachambuzi, tabia zao. Kwa ukitaka historia lazima mpate fulani. Ukitaka technique, mpira ule kuchambua mpira, kujua mpira nini, msikize George Ambangile. Ukitaka historia, si vimbwengo nini, unaweza kumsikiza Dr. Liki na kadhalika, si ndio? Ukitaka siasa za mpira za barani Afrika au duniani, si rais fulani wa CAF au rais shirika fulani kafuta nini, huo nenda kwa msikize Edo Kumwembe, huo msikize Shaffih Dauda, hapo ndo nyumbani kwa. Kwa hizo manake ni tabia za kila mmoja na mchambuzi ambazo unaengwa afanya zifa. Hizo ni mwaibia. Sasa nikija wiki ijayo, tafuta wiki ijayo, nitakupa tabia za washabiki. Si unamwona Gisimba yule pale, yule pale Gisimba pale. Nitakupa tabia yake. Nitakupa Tiba Pesa tabia yake. Nitakupa Jimmy Noki tabia yake. Mwalimu Yanga tabia yake. Sio? Kwa ni darasa lingine jipya. Kipindi cha msimu tumemalizika, haya madarasa lazima tutoe ili watu wajue. Kwa unapodina Mwalimu Yanga unajua huyu mwalimu, huyu ni takwimu, data na history zimelala. Unapodili na KMZ Wanda, huu ni umbea, si umeelewa? Kipindi kijacho.
Haya bwana mtazamaji wa Super TV, kama ambavyo unaona huyo ni Mwalimu Yanga ambaye amenipa tabia za wachambuzi wa soka hususan wachambuzi Tanzania nzima, lakini pia nitaendelea kumtafuta sehemu mbalimbali, na bado kwa sababu ligi imeisha na mashindano mengi yameisha, mimi nitaendelea kukaa naye, kuzungumza naye, kujua tabia nyingi kuhusiana na mambo mengi ya kimpira. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, usiondoke hapo ulipo. Kwa mwanga mzuri nyuma ya kamera basi ni mwenzangu Abuna. Mimi niko hapa mbele ni Juma Maarufu ama ukipenda niite Kaim head coach. Daftari langu la mpira hivi sasa linaenda kuchambua nyaraka zote za makaratasi. Super TV tumekusogezea karibu sana Yanga yako.